Sitisha hoja ya kuwasilishwa bungeni na wawakilishi wadi kaunti hiyo kubanduliwa kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza, huku waliowasilisha kesi wakihimizwa kutojadili jambo hilo nje ya mahakama. Hebu na tupate taarifa hiyo kutoka kaunti ya Meru.
Ijumaa tarehe 25 Novemba, gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza alifika mahakamani ili kukanusha madai ya mswada wa wawakilishi wadi wa eneo hilo waliofika mahakamani na kesi ya kumtaka kumng'atua mamlakani. Wawakilishi wadi hao walitarajiwa kufika mahakamani kwani kesi dhidi ya gavana Mwangaza aliyekuwa amefika mahakamani siku ya Jumanne kwa tuhuma ya utumizi mbaya wa mamlaka ilikuwa imeratibiwa kuanzia hii leo. Baada ya kusikiliza malalamishi yao, Jaji Wamaya ametupilia mbali kesi hiyo huku akisema kuwa hawakuzingatia utaratibu sahihi na hivyo basi kukiuka haki za kikatiba.
Objection, and after hearing the presentations of counsel, this court finds that the procedure adopted by the respondents to process the proposed motion of impeachment of the petitioner is flawed and has the effect of violating her constitutional rights. And under the powers donated to this court by Article 23(3) of the Constitution, it is therefore hereby ordered that the impeachment motion dated 21st of November 2022 by members of the first respondent scheduled for debate on the 30th of November 2022 at 10 a.m. is flawed and is quashed.
Mitaru Ann, LookUp TV.
Kila mmoja wao tunasema sorry.